Tunatumia tu sheria. Eh?
All right.
Kenya si executive orders tunatoa, tutatoa tu kuzingatia sheria.
All right.
Kumbuka Kibaki alipokuja, mwelekeo ulikuwa ni zero tolerance to corruption.
Ndio.
Watu wakishajua hivyo na sheria ziko, mwananchi alikuwa na nguvu za kumsimamisha polisi akichukua kitu kidogo kwa barabara.
hongo
Mwananchi akawa na nguvu, wakaenda kwa KICC, wakafurusha chama ya KANU, wakarudishia jumba hilo serikali. Mwananchi alikuwa na nguvu. Hiyo ni kumaanisha mwananchi wa Kenya akiona serikali iko na mwelekeo wa kufuata sheria, mwananchi anafuata na anasaidia serikali kuweka hiyo mfano kila mahali. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kurudisha discipline. Na discipline ni kusema sote tufuate nini?
Sheria.
Sheria. Tuchunge mali ya umma itumikie Wakenya. Na kila mtu awe chini ya sheria. Na kila mtu ni kusema hata rais. Sababu we unaapa na sheria. Huwezi ukawa juu yake. Huwezi ukawa wewe ndio unatoa vitisho kwa watu. Ukiwaambia utawasafirisha mbinguni. Ukiwaambia mambo ni matatu. Wewe pia ufuate sheria. Na kama ni ile sheria inasema wananchi wahusishwe na uongozi, Public Participation. Tuiheshimu.
All right.
Uchukue maono ya wananchi. Na mimi nataka kuwahakikishia, unaweza kufanya yale yote unafanya na bado wananchi waseme hawakutaki.
All right.
Mimi nikiwa kwa kiti wananchi waseme hawanitaki, nitaondoka sababu sio title deed.
All right.
Hiyo kiti sio title deed, ni heshima umepatiwa ya muda na wananchi. Wakiiondoa, wewe uondoke. Vile ulimwona Thabo Mbeki aliondoka, hakuwa amefanya makosa. Lakini chama chake kikamwambia tumechoka. Akawaambia basi. Na South Africa ikaendelea. Hiyo ndio kitu tunataka kuona Kenya. Si mtu akitoa sauti kubwa kutuambia ati niko na miaka 5. It can be withdrawn at any time. Kwa hivyo tunataka tuheshimu sheria, na ukiheshimu sheria, utaheshimu wananchi wale wamekupatia kiti.
All right.
Hutawatolea ukali kama ni title umepata.
Narudi na short while, msikilizaji, zimetimia mwendo wa saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Tuko naye kiongozi wa chama cha PLP katika studio zetu za Radio 47. Remember, the launch is happening on Thursday, this coming Thursday. Anasema mengi zaidi tutayasikia katika hiyo launch ya chama cha PLP. Right now nataka tumpishe Edwin Simiyu aingie na taarifa za habari, alafu tutakuwa tunaifunga hii chapter katika Gumzo 47 muda mfupi tu baada ya taarifa za habari.